Naitwa Rwegoshora Michael, niko kwa niaba ya meneja wa Tabora TANROADS. Ndiyo, mtandao wa Tabora una jumla ya kilomita 2188.09 tunazozihudumia kama wakala wa barabara TANROADS. Na kati ya hizo kilomita hizo, kilomita 967.09 ni za barabara kuu na kilomita 1158.01 ni za barabara za mkoa, zikiwemo kilomita 62.99 za wilaya. Aidha, jumla ya kilomita 794.67 ni barabara kuu na za kiwango cha lami ni kilomita 1172.42. Barabara za mkoa ni kilomita 53.74 ni za lami na kilomita 1104.27 ni za udongo na kilomita 62.99 ni barabara za wilaya zilizokasimiwa kwa wakala wa barabara TANROADS. Pia mkoa unahudumia jumla ya madaraja 596 yaliyojengwa kwenye mtandao huo. Mtandao wa barabara wa Tabora ni kama nilivyouelezea hapo. Sasa tukianza kwenye miradi ya maendeleo, jumla ya kilomita 238.9 kwa jumla ya shilingi bilioni 321.24 zimetekelezwa mkoani Tabora. Kati ya miradi hiyo ni mradi mmoja ndio bado unatekelezwa na upo katika asilimia 89.62 ya utekelezaji wake. Baadhi ya miradi iliyotekelezwa mkoa wa Tabora ni kama ifuatavyo: Ujenzi wa barabara ya Tabora Mpanda Usesula Komanga kwa kiwango cha lami ni kilomita 117.5 ambayo imegharimu shilingi bilioni 165 na imetekelezwa kwa kiwango kwa asilimia 100 mpaka sasa. Mradi wa pili ni ujenzi wa barabara ya Kazilambwa Chagu kwa kiwango cha lami, jumla ya kilomita 36 ambao unagharimu shilingi bilioni 38.307 na kwa sasa ndio unaoendelea, uko kwenye asilimia 89.62. Mradi wa tatu ni ujenzi wa barabara ya Nyahua Chaya kilomita 85.4 kwa kiwango cha lami na umegharimu shilingi bilioni 117.939 na umekamilika kwa asilimia 100. Jumla ya pesa zilizotumika katika ujenzi wa kilomita 238.9 kwa kilomita nilizozitaja hapo juu ndizo hizo bilioni 321.247 mpaka sasa. Sasa kwa sasa hivi tunatekeleza mradi wa Kazilambwa Chagu ambao una kilomita 36 wenye gharama ya shilingi bilioni 38 unatarajiwa kuisha tarehe 30 Juni ya mwaka huu, na mpaka sasa umefikia kiwango kwa asilimia 89.62. Kwa hiyo mkandarasi mshauri yupo ambaye ni Teku, ofisi ya meneja ndio anasimamia huu mradi, lakini kwa niaba ya TANROADS Tabora kuna engineer ambaye anasimamia kwa niaba ya meneja ambaye tunamtumia kama RI wa mradi. Mkandarasi anayejenga mkataba wa mradi huu anaitwa Steco Corporation, na mpaka sasa imebaki miezi miwili amalize kazi. Kazi zilizofanyika ni kama ifuatavyo. Moja, kuna ujenzi wa kambi ya mkandarasi ambao umekamilika kwa asilimia 100. Ujenzi wa kambi ya mhandisi mshauri imekamilika kwa asilimia 100. Kusafisha eneo la barabara imefanyika kwa asilimia 100 ambazo ni kilomita 33.8. Kuondoa udongo wa juu yani top soil kilomita 33.8 asilimia 100. Tabaka la kwanza la barabara yani G3 kilomita 31.63 ambao umekamilika kwa asilimia 95.58. Tabaka la pili la barabara G7 Kilomita 31.2 umekamilika kwa asilimia 92.24. Tabaka la tatu la barabara G15 kilomita 30.75 asilimia 92.17. Ujenzi wa karavati za bomba ziko 36 na zimekamilika kwa asilimia 100. Ujenzi wa karavati za access, yani za pembeni, ziko 21 kati ya 25, ina maana imekamilika kwa asilimia 96. Na ujenzi wa tabaka la simenti yani C1 imekamilika ni kilomita 28.875 imekamilika kwa asilimia 87.29. Ujenzi wa tabaka la udongo la kokoto yani CRR kilomita 28.78 imekamilika kwa asilimia 85.08. Ujenzi wa tabaka la kwanza la lami yani first seal ni kilomita 26.55 imekamilika kwa asilimia 78.49. Na ujenzi wa layer ya pili tabaka la pili la lami kilomita 21.5 imekamilika kwa asilimia 63.56. Kwa hiyo jumla ya progress ya mradi huu ni asilimia 89.62. Tunaishukuru serikali ya awamu hii kwamba katika fedha za mradi huu ambazo ni bilioni 38, mkandarasi aliomba kulipwa certificate 16, na katika certificate alizoziomba hizi ameshalipwa bilioni 16. Zimebaki bilioni 1.3 ambazo ziko kwenye mchakato wa malipo, ambazo pia hazijakwama kwa sababu ziko kwenye utaratibu wa malipo. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa juhudi kubwa ambayo imekuwa ikifanya kufanikisha malipo ya wakandarasi, ikiwemo na mkandarasi huu wa mradi huu, huyu STECO amekuwa akilipwa kwa wakati.